Namna gani ambavyo wema hauozi. Mimi nataka nikuambie, yoyote uliwahi kufanya chochote, wala sio wewe, vilivyofanyika huko nyuma, acha Mungu akafungue hiyo haki yake. Na mimi nataka nikuambie, ni kitabu cha maandiko ya taarifa, ikiwa kilifunguliwa wakati wa Hamani na Mungu akadhihirika, wewe nataka nikuambie katika maisha ya kwako ni zaidi ya hapo, maana machozi yako yameandikwa kwenye kitabu. Kuna wema kidogo tu. Unataka kuelewa wema kidogo ambao nataka kuzungumzia? Wengine wanafikiri labda ni mawema makubwa. Kuna wema kidogo tu, kidogo kidogo. Sio lazima uwe na gorofa, sio lazima uwe na Prado, sio lazima uwe na madigirii, sio lazima. Wema kidogo kiasi cha ukubwa wa sindano ya kushona nguo. Ulimfufua Dorcas kutoka kwa wafu. Mwambie Mungu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, njooni tuhojiane, asema Bwana. Njooni tusemezane, asema Bwana. Tuhojiane mpate kupewa haki yenu. Mungu ni Mungu wa hoja. Na mimi ninakusimamisha asubuhi ya leo kwenye maombi ya hoja. Toa hoja mbele za Bwana. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Wala usitafute haki kubwa. Mwambie Mungu haki ile ndogo kama sindano ya Dorcas.